Ama kweli yalikuwa majojo, hasa mpaka mwishowe kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga bali kilizidi kuchina kila kuchao. Eleza muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya Sara anamwambia Neema, walikuwa nyumbani kwa Neema wakizungumzia madhila aliyopitia Neema. Tambua mbinu za uandishi katika dondoo hili.
Mbinu inayojitokeza pale mwanzo ni ingia kitumbua kwa maana ya kuharibika kwa jambo. Pia tuna chuku ambapo tunaambiwa kwamba kikuingia tu mchanga bali kilizidi kuchina kila kuchao. Onyesha jinsi kitumbua kilivyoingia mchanga kwa mujibu wa tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Mwanzo ni kile kichapo cha mbwa alichopewa Sara kwa sababu ya kutokuwa na watoto, ulevi wa Yona uliopelekea sarakasi, kufutwa kwa kazi kwa Yona kutokana na utepetevu kazini, kulikuwa matusi na kusimangwa kwa Sara kutokana na kukosa watoto. Kuna maradhi ya moyo pia. Kitumbua kimeingia mchanga pale ambapo tunaona kwamba
Neema anatengwa naye, samahani, Sara anatengwa naye Yona anashinikizwa kuoa mke mwingine, na wanaomshinikiza ni rafiki zake kama Luka, kama inavyodhihirika kule mwisho. Aidha pia kitumbua kinaingia baina katika ndoa ya Neema na Bunju pale wanapolalamikia kuhusu fedha na kadhalika. Aidha tunaona msichana Asna ameweza kumaliza shule, lakini kitumbua kimeingia mchanga. Kwa sababu gani? Hajapata ajira, na hivyo inambidi aweze kuishi katika servant quarters katika mji wa matajiri ili kuweka ile mulahaka kwamba anaishi vizuri, ilhali anaishi tu katika chumba ambacho kwake Sara anakiona kama kizimba. Pia malezi ya kisasa yameingia kitumbua, ili kwamba unaenda kazini na unarudi na kuwapata watoto wako wapo usingizini, na wakati mwingine huonani.